Na tumejipanga na kucheza mchezo huu na kuhakikisha tunashinda. Lengo kubwa si kushinda kwa sababu ya ahadi aliyotoa mdhamini wetu kwa maana ya Silent Ocean chini ya Kansela Salah. Naona kupambana kwa nia kutoka kwenye msimamo ambao tupo kwenda hatua nyingine. Maana kampuni kubwa kuja kwenye timu yetu, maana katika mambo yaende kikubwa. Mechi iliyopita aliahidi milioni 20 kama tungeshinda na sare milioni 10 kama tungeshinda, lakini mechi hii imekuja na ahadi ambayo mechi iliyopita ilikuwa ndo sare, kwa maana tukishinda leo ni milioni 10, tukisare milioni 5 cash. Hii haina haja ya kuweza kuipata baadaye. Sisi kama klabu tunawashukuru sana Silent Ocean kwa sababu tangu wamekuja wanaongeza hamasa kubwa kwenye timu, wanaongeza kitu kikubwa kwenye timu, kitu kipi ambacho msimu uliopita kilikuwa hakipo, na kinawafanya wachezaji waweze kujua kwamba kuna mtu ambaye anathamini wanachokifanya. Unajua wanathamini jasho lao, kwamba jasho lao linathaminiwa ndani ya uwanja. Tuliumia sana mechi iliyopita, si kwa kuweza kukosa milioni 10 bali kwa kufungwa dakika za mwisho za mchezo. Kwa hiyo tunaamini leo hii itakuwa mechi ngumu, ni mechi nzuri, ni mechi ambayo tutawapa kitu kikubwa wana Mbeya na watakipata kitu kizuri.
Hii huoni kwamba inaweza kuongeza kile kitu ambacho wachezaji wanapambana kiasi kwamba pengine inasababisha mechi ya juzi kupatikana kwa kadi nyekundu?
Haipo hivyo, haipo hivyo, haipo hivyo. Unajua mpira ni mchezo ambao unaendeshwa na vitu viwili vitatu. Cha kwanza fedha, cha pili ubora wa wachezaji wako. Na kadi nyekundu hata kama isingekuwa fedha ingetoka, kwa sababu mwisho wa siku fedha ikumfanya akafanye vile. Labda ungeniambia kwamba mnasababisha mkacheze zaidi ya kujituma wanavyokuwa wanajituma. Prisons always tumekuwa mpira mgumu, mpira mzuri, mpira ambao unavutia watu wengi na tumenyumbulika hivi sasa. Prisons ya sasa si butua butua, lakini mimi niseme naendelea kusisitiza tunawashukuru sana Silent Ocean. Silent Ocean anafahamu makubwa chini ya Council Salah, na Silent Ocean kama unafahamu ndio usafirishaji wa mizigo kimataifa, hawa kampuni kubwa wanafahamu makubwa pia Prisons. Lengo lao ni kuifanya Prisons iendelee kuwa kwenye ukubwa iliyokuwa nao. Unajua mwaka 1999 tunachukua ubingwa wa Muungano, timu kwa mambo mengi makubwa ambayo yamepotea. Kwa hiyo Silent moja kuhuisha. Nikisema kuhuisha ni kama kuanzisha upya. Tunaanza hivi na hii itakuwa continuously. Na ndio maana unaona wanakuja kwenye mechi zetu na wanafanya tunapendeza, tunang'ara, tunajivunia. Niwahakikishieni tuko sehemu salama, kwa mikono salama na wako kwa mikono salama. Kama club tunajivunia Silent Ocean, nafikiri nao wanajivunia Tanzania Prisons.
Ahadi zitaendelea kuwepo kwenye michezo yote au kwa ajili ya mchezo ya mwanzo?
Baba hapangiwi cha kutoa, lakini kumfurahisha mwanae ni jambo la kawaida kwa mzazi. Kwa hiyo kama alifanya kwenye mechi ya Simba, kafanya mechi ya leo ulitarajia. Kwa maana yake baba anavyoamka ndivyo anavyotoa. Inawezekana katoa hata mechi ya bodaboda tukicheza kirafiki. Kama mkishinda kuna milioni 100 na kutoka sare milioni 50. Baba anaamka, yani akiamka anafanya. Na uzuri ni kwamba si mtu ambaye anaombwa, ni mtu ambaye ana passion nacho. Akiamka anasema, sio? Tunaingia kucheza mechi hii tukiwa na waheshimu sana Azam Football Club, tukifahamu ubora wa Azam Football Club, wana timu nzuri, wana mwalimu mzuri, wana wachezaji wazuri, lakini Prisons chini ya Silent Ocean tuko bora, tuna wachezaji bora, tuna mwalimu bora na tuna kikosi bora. Tunajua tutacheza mchezo bora zaidi siku ya leo.
Mwafulango, rekodi kuanzia 2012 mpaka
Pita. Afu rekodi nakupa namna ya kujua ulifanya nini. Msimu uliopita Azam katufunga nje ndani, yes, lakini misimu minne nyuma alikuwa hajatufunga katika uwanja wake wa Chamazi. Sijui kama unaelewa eh. Kwa maana yake kile kinachotokea kwenye mpira kinaandikwa. Hata leo hii ni rekodi kama nifanya interview na TV zenu. Lakini hata tukiwa sipo tunasema msemaji wa Prisons aishafanya interview hii. Lakini naweza nisimame mimi kwa wakati mwingine. Kwa hiyo rekodi inakuwepo kwa sababu ya jambo fulani kuweza kutokea. Tutakwenda kupambana huku tukiwaheshimu Azam, tunawamudu, tunawamudu, tunawaweza, tupo tayari kupambana nao.
Mwafulango,
Unajuaje kama vipo? Kwa sababu hii anafanya Silent Ocean, klabu pia inafanya. Unaelewa? Klabu pia inafanya. Unajua mwisho wa siku ni kwamba ulivyompata mchumba wako hatakiwi mwingine kujua ulimpataje. Inatakiwa ajue unaishi naye. Na unaishi naye vipi ni ya kwako na mchumba wako. Kwa sisi tunavyoishi Silent Ocean tunajua tuliingiaje Silent Ocean na tunaishi hivi kwa staili gani. Unaelewa? Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba yeye tumesema tutafanya kadi baba anapoamka. Baba si ndo yeye. Kwa kadri tunavyoamka tutafanya. Ulichoongea ni kitu kizuri, lakini kwa kishiko katika hatua nzuri na katika timu nzuri ambayo inafanyika vizuri.